No, huko tu. Mimi naendelea tu na job. Hebu nikwambie. Haya, nilikuwa nataka nilitumana nyumbani juu nilikuwa nataka kuendelea na ile nyumba nilikuwa najenga. Haya, mama mwingine wa familia akaniambia kijana yake anaweza niletea mawe kwa bei nzuri. Sasa nikamwambia kwa vile tumefikishana na bwanangu, afadhali aende waongee, ndivyo nikianza kuendelea na mjengo nikuwe kweli kabisa najua kama nitaendelea. Haya, huyo mtu akaenda kwa bwana yangu jana, sio jana, juzi, akaenda wakaongea na yeye. Lakini mimi hiyo muda yote nilikuwa naomba tu Mungu asaidie mume wangu aongee chenye iko ndani yake. Juu nilikuwa nasumbukana sana nikijiuliza, kwani huyu mwanaume ako na kitu gani? Ni nini inamsumbua ndani yake? Juu tangu mwezi wa 9 nilikuwa napea msichana wangu pesa, naenda namwambia aende afanye budget, alafu akifanya budget nampee 100, namwambia hiyo 100 nunua credit ya 100 tuongee na baba yako. Sasa akijaribu kumwambia ati tuongee naye, huyo bwana yangu naye anasema amesalimika na ako na haraka. Sasa hiyo ndio anajibu kila wakati. Nikiambia msichana wangu nataka tuongee, yeye anasema amesalimika na ako na haraka, anakona mahali anaenda. Haya, mimi juzi wakati nilituma huyo mtu, nilikuwa natarajia nijue ni nini iko ndani yake, lakini alifanya vizuri sana juu aliongea akasema mambo yangu amemaliza. Alimwambia yeye hata hana, huyo bwana yangu aliambia huyo mzee na bibi yake, aliwaambia yeye hawezi pata simu ati achukue ati anipigie, ati hata kukifanyika nini hawezi akanipigia simu juu yeye amekasirika sana, ati mimi nimemkasirisha sana juu nilikataa kukua namtumia pesa ingie, yani juu mimi nilikataa kumtumia pesa akuwe anaendea pesa kwa benki. Juu wakati niliona na misuse pesa yangu, nilianza kupea msichana yangu pesa, nikamwambia niwekee kwa benki, aweke aweke aweke, mwishowe nijue vyenye kutakuwa. Sasa hata nimefurahia, nilifurahia sana juu wakati nilisikia vile yote maneno yote aliongea. Sasa hata huyo mzee alienda kuongea na yeye, nilimshukuru sana, nilimwambia asante sana juu chenye nilikuwa natafuta nimekipata leo. Haya, mimi huyo mzee alikuwa, unajua ni mzee wa familia hiyo ya bwana yangu, alikuwa tu anataka mimi nijenge nimalize juu unajua Ivano, mtu hata akijenga nyumba urudi nyumbani kama umemaliza kujenga nyumba. Hata mtu akufanye madharau, hata akufanyie nini, hiyo nyumba si utaiacha hapo tu? Na wewe mwenyewe wewe umeng'ang'ana kujenga hiyo nyumba, ndio utaenda kuteseka. Juu huyu ulikuwa unajengea ataishi kwa nyumba, wewe utaenda kwa ploti kukomboa nyumba ukiwa umeacha nyumba mzima, pesa yako yote ya Saudi umeiacha hapo, inahang hapo eh? Sasa nikaona afadhali hivyo, alifanya vizuri sana kuongea juu sasa pesa yenye nimeweka kwa akaunti nitaendelea kuweka nijinunulie, hata kama ni kaploti ka 50 by 100 nijinunulie, nilee watoto yangu na niwasomesee hapo. Juu mimi bana naona hapa hii ni kitu moja inaitwa red flag. Hiyo ni red flag moja, na hiyo ni red flag ya kabisa. Juu sasa Ivano, mtu akiambia watu na si watoto anaambia watu wazima ati yeye hana haja na wewe, ati hata hawezi omba simu. Nilimuuliza jana, kwa nini hujaomba simu tuongee na wewe? Ni muda gani nilikuwa nataka tuongee na wewe ukakataa? Akasema ati yeye hawezi chukua simu ati aniongeleshe, hakuna kitu tunaweza ongelelea. Sasa hebu nikuulize Ivano, kama ingekuwa ni wewe mwanaume akwambia hivyo na uko huku Saudi, iko haja gani ya kuongeza pesa ununue material ya kumaliza kujenga na mtu anakuambia hana haja na wewe? Si afadhali ujipange? Sasa nikaona hebu nikwambie Ivano, ile muda nitakaa hapa nitaendelea na kuomba Mungu anisaidie tu ninunue at least hata ni kama hiyo ka plot ka 50 by 100, hadi Mungu anisaidie ninunue tu, hata kama nitajenga kanyumba karumu moja, hata kama nikijenga kanyumba karumu moja, nikaambia Mungu asante. Juu sasa hebu nikuulize Ivano, si unaona watu wengi sana wanatoka wanafanya kazi ngumu huku Saudi, mwisho wa wakati wanarudi nyumbani wanakuwa waombaji. Mtu anasita akiomba pesa, akienda akitafuta hawa watu wanahabari, anaenda anawaongeleza, anaanza kuomba omba pesa. Watu wengi wakitoka huku wanakuwa omba omba, eh? Juu ya wanaume, juu hawa wanaume hata hawana huruma. Sasa hebu ona Ivano, mimi nafanyaga budget ya chakula kila mwezi, nafanyaga budget ya 7,000 ya chakula, nanunua chakula ya 7,000, najilipia shule ya kila mtoto, nalipa maji, nalipa, nanunua gas, nalipa stima, kila kitu nalipa. Lakini Mungu ni wa rehema juu nilikuwa naweka kidogo yani nikilipa hiyo vitu nabakisha kitu yenye nabakisha naweka kwa akaunti yangu. Hiyo nashukuru kwa Mungu. Nashukuru kwa Mungu hata kama si kitu kikubwa. Mimi naomba tu Mungu. Hata kama ni huku Makutano, unaona huku Makutano huko kuko na plots za 230. Makutano kuko na plots za 230,000 kuko nazo na cash 200. Sasa hizo afadhali mimi ninunue at least kamoja, hata kama nikijenga kanyumba karumu moja ama kanyumba karumu mbili nitatoseka kuliko niongezee huyu mwanaume pesa mwisho wa miaka 2 niende aende anifanye madharau, niende nikakomboe nyumba hiyo, siwezi. Ivano, Hai, mi nilikuwa nakuuliza huko kwenyu ati kila kitu soso, hii kisoso kikinifanya kila kitu nikiambia.
Watu wangu, kama uko Gulf, wacha kutrust wanaume, bwanako na pesa yako unamtumia pesa. Hata afadhali unitumie nikudepositie.
Kwa M-Pesa. Sikizeni
Hebu nikuambie Ivano, na nilianza kucheka. Yaani hebu nikuambie mwanaume akapata bibi mwingine, sasa ako na side chick. Eh, ako na side chick. Sasa hata yani siku hizi anatesa watoto. Hapo mbeleni alikuwa anawatesa, lakini yani familia iliongea, sasa akaacha kuwatesa, lakini siku hizi ni kama anaishi poa na watoto, lakini ako na side chick. Eh, sasa nikaona baadaye tushinde tukisumbuana, nikaona afadhali nijipe shughuli juu naona hapa kwa wale wanauza masaba kwenye kunaitwa huko, nakwambia kunaitwa Kithioko, kuna mahali kunaitwa kunauzwa plot moja na 130,000, 130,000. Sasa mi nikaona afadhali nijipange nitafute hata kama ni 2,000, 260,000, at least ninunue via mbili, kia kwanza na kia pili, via mbili. Nikinunua hiyo 50 by 100 mbili, hiyo itanisaidia nijenge na nione mahali pa kulima. Eh, afadhali nikuwe nikisumbukana na watoto na mambo hiyo ingine, lakini bora nipate mahali pa kuishi na watoto. Juu sasa hata nikirudi nyumbani tukule hiyo pesa na yeye, tukule pesa yenye nitakuwa nimebakisha. Sasa tukimaliza, si atanifukuza tu. Ha? Hata pesa yenye nilikuwa namtumia kujenga nyumba hakuwa anacheka, alikuwa anakula na hiyo side chick yake. Eh, sasa nikaonelea mimi na watoto wangu ndio tutapata mashida. Sasa nikaona afadhali nijipange, nijipee shughuli. Eh, lakini huko Kithioko watu wanapanda kama madizi, madizi inamea huko na vitu kama bembe, boso, yani weather ya huko inakaa aje? Ni karibu na ni mbali sana na Thika, kutoka Thika mpaka Kithioko ni kama how much? Lakini niambie Ivano, hapa ama huko kwenu kia moja ya 50 by 100. Haki, hebu nikwambie, hata kuna siku nilimpee 20, nilimtumia 29,000 nikamwambia anunulie watoto chakula, alafu anunue lori moja ya mawe na anunue mchanga. Haki, hebu nikwambie Ivano, alinunua chakula ya 1,500, 1,500. Hiyo pesa ingine yote hata hakununua mawe, hiyo pesa ingine yote alikula na huyo malaya mpaka ilifika wakati walimu walikuwa wananipigia simu wananiuliza, kwani wewe ulienda Saudi Arabia kufanya nini kama watoto wako wanakuja shule bila chakula, wanashinda bila chakula? Yani hata watoto wakianza kufukuzwa shule, watoto wako ndio wanaanza kufukuzwa shule juu hulipi hata shule. Niliwaambia walimu, mimi sijakataa kulipa shule, sijakataa kuwapea chakula. Mimi nilipea baba yao elfu 29,000, lakini nilielezea mwalimu mmoja, nilielezea deputy wa shule yenye watoto wangu wanasoma, nikamwambia nilipea bwana yangu pesa akakula na malaya. Sasa tukaongea sasa na mwalimu, mwalimu akaniambia nitafute mtu mwingine wa kutumia pesa. Sasa nikaanza kutumia msichana wangu. Sasa saa hii natumia msichana yangu pesa, anaenda analipa shule. Hata Januari niko na msichana anaingia secondary, niko na wasichana wawili wanaingia secondary. Sasa nitamtuma huyo msichana wangu wa kwanza ule anasomea Murang'a aende waingize shule na wanunulie chakula, na hao wengine wako primary, wako wawili. Sasa hao wako wa primary tu vijana tuwili, kamoja kako class 2, kako kingine kako nursery PP2. Sasa wawili next year watakuwa class 1 na class 3. Sasa hao ndio watabaki primary. Sasa mimi nataka afadhali nitafute huko huko Kithioko, hata kama ni via mbili ninunue ama kia moja na nusu, nijenge nyumba na nipate mahali kidogo ya kulima. Sasa juu sasa nitafanyaje? Yake niambie Ivano, kuna uzwaje huko kwenu? Ni karibu na Thika saidi. Nilikuwa nataka tu kukuuliza unielezee hali ya huko Kithioko, kama yani huko mtu anaweza enda afanye kabiashara kama gani? Lakini kuna familia yetu kwenye nimezaliwa, kuna familia yetu iko huko karibu na Murang'a, huko kunaitwa Makuyu.
guys, so sijui kama mmesikia. Hebu tusikie hii.
Hapana, sijakataa kusikia. Hiyo wakati tuliongea na watu kwa group.
Guys, huyu ni best yangu na ako kwa group yangu, na mimi alikuja nikamwambia kama mwanamke kama sister yangu, nikamwambia yes, umeteseka sana na bwanako ukiwa Kenya, lakini usijaribu kumtrust hata kama mmeteseka sana. Alisikia, Kamwambia acha uende kwa group uwaambie usiogope. Kwenda kwa group akaambiwa the same thing. Haya, sikizeni. Mimi nayo ukikuja na kuambianga nilikuambia ukakataa. Eh? Kinarambanga watu wengi sana juu hawanisikizangi. Sikizeni.
Hapana, sijakataa kusikia.
Hiyo wakati tuliongea na watu kwa group, wakati tuliongea na watu kwa group, hiyo wakati msichana wangu hatukuwa tunaongea na yeye sana, hata sikuwa nafikiria ati inaweza pea msichana yangu pesa. Unajua bwana yangu ndio alienda shule, akaenda kwenye watoto wangu wanasoma, akaongea na mwalimu, akaambia mwalimu ati nikubali nikuwe namtumia pesa, sasa akuwe akifanya budget. Sasa nilimtumia hiyo 229. Haya, baadaye ya hiyo mwezi sasa nikaanza mwezi hii ingine nikaanza kutuma msichana. Sasa wakati nilianza kutuma msichana, msichana wangu ndiye aliniambia hata hakuna mawe ilinunuliwa, nyumba imesimama kwenye imesimama, lakini ni sawa tu juu tangu wakati huo sasa mi naendelea tu, lakini ile kitu iko ni shinda ya kujua ya kujiuliza sasa mimi naweza pata kaplot ninunue kangu. Sasa unaona hao watu tunapelekana tu na wao. Sasa nikiona vile tutapelekana naweza ongeza hata mwaka moja. Okay, Ivano usijali kwa vyenye utaweza. Na chochote juu, lakini unajua kusomesha watoto ndio inakuanga na shida sana juu sasa kama unaweza nunua kama huko lakini hai morning huko tu waendeleaje? Mimi niko tu nang'ang'ana, tunaendelea tu tunakaa tuna shosho na vinyangalika wake. Hai Ivano, uko aje? Unaendeleaje? Mi niko tunafanya tu kazi. Ivano, huyu shosho tunasumbuana sana. Sasa naniche hii imekuwa too much Ivano, hebu nikwambie. Hii imekuwa too much Catherine. Yaani huyu shosho mimi namkanda saa 1.
So guys, sikizeni vizuri. Kama unaona pesa yako ikitumika vibaya guys, mimi niko kwa ground. Na si hata mtu mmoja ama watu wawili na watumianga pesa. Mtu ananitumia pesa alafu namwekea kwa M-Pesa. Na guys, please try to save, try to invest. Usisave usahau na kuinvest. Please. Wacheni kutrust mama yako na pesa. Kama mama yako hautamtumia pesa akuwekea kwa M-Pesa immediately, tafuta sister yako ama kazini yako uwatumie. Wacha kutrust bwanako ati juu mumeteseka, mumeishi kuteseka kitambo kutoka uanze kuzaa watoto wako umeteseka na yeye, ndio maana unamtrust. Please guys, wanaume ni wale wale tu. Imagine huyo ni bwana ya mtu. Aliona tu bibi yake, na bibi yake ni mtu wa 45 years. 45 years, mtu ako na watoto wanatoshana kama mimi. Ako na watoto wakubwa kama mimi, imagine guys. Alafu unaona tu yani bwanake amekuwa akitumiwa pesa. At the end of the day hakuna, anakula na malaya na ni mzee mwenye hata hana adabu. Wanaume ni ng'ombe, wanaume ni blunt fucking. Wanaume wengine sijui kama wanakuanga na akili. Badala ujisukumie kwa sababu unajua bwanako ako bibi yako ako Gulf atakuja na pesa, we unakula na malaya, hata huwezi jenga kanyumba. Idiot. Guys, acheni mimi nimalizie hii story hapo. Acheni, let me know what you think about it at the comment section.